There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nina huzuni moyoni, mimi siimbi nalia, namlilia OCS amekataa kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonyo OCS, sasa amekataa, tutakuja kumchoma. Si wewe peke yako unaye rafiki yule yule ambaye anaitwa Kibet mwaku rafiki yako, tutakuja tuwachome nyinyi na hiyo nyumba yenu, mtalilia kioroni tukiwashika nyinyi. Hey. My people, my people, by the way, imekuwa ni huzuni, of course, ni huzuni and I also feel it very much. Nasikia vibaya mimi, manake kila sasa nimetarajia there is good news ambayo nitaipata kutoka kwa hawa maofisa. Nimewangojea tangu fenye refu imesetiwa hivi, nimengojea, nimekodoa macho kabisa, macho yote nje, na ngojea nione kama watatuambia wamempata Senior Dave ndiye huyu. Hey, mpaka wakati gari imeanza kuja, ndio ile nyuma ya tinga tinga. Mimi hapa sasa naona ni huzuni tele. By the way, ni huzuni, wacha nikuambie. Na hii huzuni, I'm very sure si mimi peke yangu nasikia hiyo huzuni. I know watu wengi wengi sana wanasikia huzuni. That is why unaona mpaka watu wengine wanakaa kukochoa kochoa tu ovyo ovyo kwa sababu ya huzuni. We don't want to laugh today. Chapo Taikuni ametuchekesha bwana. Anaona OCS amejificha huko kando, si kama yeye amegeuka hapo nyuma ya hapo kando kando ya kamera akakochoa. Anaona OCS ameenda mbali, lakini bado anamsumu ili aonekane yeye pia amekochoa maeneo hayo. Hey! Hiyo ni huzuni, I'm telling you. Kwanza afadhali hao wamekochoa mara moja moja hapo kwa ground. Mimi nimekochoa mara kama tano hivi kwa choo. And I'm very sure, by the way, ninajua mimi huwa I go through your comments. Nimeona watu wengine, mimi niliacha kukula, mimi tumbo inawaka maji, sijui mimi kuna kaa nini. I know many people are feeling very bad. Watu hawasikii vizuri. Manake hiki kitendo ambacho kinafanyika hapa ni kitu ambacho we did not expect at all. Ni kitu ambacho hatukutarajia. Ni kitu ambacho kimetukuta tu hivyo, something which has come. Yani umewahi kaa, for example, sijui nitaeleza namna gani ndio watu wanielewe. Yani kuna kitu inakufanyikia like an accident. Oh, just once unastuka, unajiuliza, ai, what's not happening? Kwani kumekuwa na nini? Lakini unapata hivyo ndivyo ishakuwa. Sasa utafanya nini watu wangu? Itabidi tu tujipe moyo, tuvumilie, tukiendelea kumwombea Senior Dave. Manake sasa mimi ninaona next sasa kama itakuwa kama OCS atadinda na akae na kichwa ngumu, kama OCS bado atakuwa na kichwa ngumu kama kesi ya mashamba. Hey, mimi nilishasema mimi na we have no gear of reverse. Manake huyu mtu ni kama ametuzoea. Huyu mtu amezoea. Hiyo ni tabia yenye imemuingia ndani yake na amezoea na anajua yeye tu anafanya tu vitu kama huto tu, tusikie vizuri, tusikie vibaya, tulie, yeye hataki kujua. Mradi yeye ameenda kwake nyumbani, amekuta bibi yake yuko hapo, ameingia kwa nyumba ya kuibwa, yeye amekaa vizuri, hajui huko. By the way, hata nimesikia DCF Freddy amesema Cynthia ni mgonjwa. Imagine sasa Cynthia ni mgonjwa, Anita ndio huyo sasa aambiwe Senior Dave amepotea, hatujui yuko wapi. Swali, how do you think mtu anasikia namna gani? Watu wanasikia vibaya, watu huko nje wanalia, lakini kuna jamaa fulani mahali fulani, yeye saa hii ndiye anapiga sherehe, ndiye anakunywa, anasema lete, ongeza.
Hiyo nyama choma, weka choma. Ndiye anakula sasa hizi, ana celebrate kwa sababu anaona ni kama ako na ushindi fulani. But what I want to tell you is yes. Mimi nilijaribu kukuonya tangu na mapema. To a point nikakwambia how I wish you knew. Lile shimo ambalo umejichimbia utaliingia wewe mwenyewe. Wewe endelea kuangalia tu ukidhani umechimbia Senior Dave shimo hilo kaburi. But at the end wewe mwenyewe ndio utaingia kwa hilo kaburi, hilo same same kaburi. Sisi ile kitu yenye tutakusaidia, mimi nikiwa mmoja wako, mimi nitakuwa yule mwanaume subavu kabisa na sika speed. Mimi kazi nitafanya ni kurusha mchanga tu. Nikikwambia rest in pieces and that is what you deserve. Na ni hivi karibuni tu. Wewe endelea tu kuchimba hilo kaburi liwe refu. But mwishowe utatumbukia ndani wewe mwenyewe. I know many people are crying. Watu wamechanganyikiwa. You know mimi I always go through the comment section. That is where you will see, you will feel the mood of the people. That is where you will see the expressions za watu, how they feel, what they expected. Manake sasa ni kama sisi sote tulikuwa tumeanza kuona we mambo yameanza kuwa mazuri. We at least there is something ambacho tulikuwa tunacheka kukihusu. Lakini huyu OCS, manake wakati Kibeti alizikwa, sisi sote at least tulisema wow, at least sasa kuna mwangaza ambao tumeanza kuona, because we have come from far. Kumbuka mahali tumepita, Senior Dave wakiekewa pomu, ndio hao Mautete, ndio huyo kuipa gari ya Senior Dave kufanya nini, mpaka sasa hivi mahali tumefika, we were at least happy. Lakini kumbe Setani yeye hataki sisi tuwe na furaha. Setani hataki akituona tukiwa tuna smile. The moment ameona tushaanza kusmile tu kidogo hivi, huzuni mara moja. Ametupiga tena pigo lingine la kutisha. But I want to tell you, OCS, mimi am waiting. Ningeona, nilikuwa nangojea matunda mazuri kutoka kwa hiyo conversation. There is nothing there, my people. Sijaona mtu mwenye amenicommentia that we are ready to go and burn OCS's house. We will look for that house. Manake watu kama Elvis anajua hiyo nyumba iko wapi vizuri kabisa. They know walienda huko. Na Elvis niliona pia kalisikwa na stress kabisa. So what are we going to do? We are not going to sit down, relax, look at OCS enjoying us. Akitu enjoy tu. That is nonsense of the highest order. That's nonsense of the highest order. Mimi ile kitu nangojea ni matokeo mazuri, na kama sivyo, I'm ready to mobilize. I'm ready to come there personally. Hata nikija huko peke yangu, angalau nitakuwa nimefika pia kwa Senior Dave. I will fight mpaka ni make sure OCS ameproduce Senior Dave. Mpaka hiki kilio chenye kiko hapo nje angalau kipoe, angalau watu wapate amani mioyoni mwao. Yes, my people, I can feel, I can see how the environment is. Lakini fauko ya hayo yote, despite these ups and down, this is the time that we need to be close with each other. Hiyo sasa nataka kupongeza, manake Elvis ameongea hivyo hivyo. This is the time that we need to be close, not the time that we are going to blame each other. Oh, hii ilifanyika kwa sababu ya kitu fulani. Oh, DJ Fred mungemchukua Senior Dave haya yangetokea. Oh, sijui ni nini. Oh, sijui kukaenda kukakuja. Ah ah. This is not the time. This is the time to be close. It is the time for us to pray. Manake yule adui yale mambo anafanya ni mambo mingi sana. Sijui mara wametoa Senior Dave, labda wamempeleka Malindi. Vile nasikia fununu fununu Mombasa. But labda Riaga atatuambia, manake Riaga yuko kule.
How is the ground there? Ni nini kinachoendelea? But huyu OCS anatafuta kifo, anatafuta kifo. Mimi nakwambia OCS anatafuta kifo. Mimi nimemuonya, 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 amekataa. He must rest in pieces.